Salimu,
Halo, yeah, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana popote pale ulipo.
Amen.
Bila shaka uko vizuri kabisa. Hii ni Promova TV, tunakusalimu tu, tuko maeneo fulani hivi. Ukiangalia hapa hivi
hiyo ni Nyamilimwa.
ni TAG, Tanzania Assemblies of God Nyamilimilwa, huku
Nyamilimwa.
Nyawilimilwa.
Nyawilimilwa.
Wanaweza wakakushtaki kwa kukosea jina na tukashindwa kukutoa.
Angalia.
Ni Geita huku vijijini, eneo fulani hivi ambapo mtandao wa internet unasumbua sana. Yaani unasumbua sana, lakini pia kuna tatizo la umeme. Yaani hiki ni kijiji jirani, lakini kijiji ambacho tupo ni Nyamigana, ni mbele ya hiki kijiji.
Yeah.
Kwa hiyo kile cha Nyamigana ndio kina changamoto kubwa kubwa sana ya internet na masuala ya umeme kwa ujumla.
Wewe mtoto wa Galilaya.
Yeah.
Lakini tunaendelea na kazi ya Mungu na tunaomba uendelee kufuatilia kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja.
Amina baba, amina. Kwa kweli.
Tumekuja huku kwa ajili ya Injili na tumekuja huku na mtumishi wa Mungu, unamuona hapa, bila shaka unamkumbuka mtumishi wa Mungu.
Yaani sijui na wewe umenionea, tumeoneana.
Tusalimie kidogo tu kwanza hapa alafu ya kabisa ya.
Ni kabla posti sijaongea.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Tunajisikia vizuri kuwepo hapa na nikukaribishe kwenye vipindi vyetu. Injili inaendelea vijiji kwa vijiji, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, mpaka mwisho wa nchi. Karibu sana.
Asante sana. Amieli Katekela, mtumishi wa Mungu, tuko naye huku Geita kwa ajili ya swala hili la Injili. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo tutaanza kuviweka hivi karibuni, pamoja na mikutano ya Injili, semina, vyote utavipata kupitia hapa Promova TV.
Halo baba. Ndio baba.
Kwa hiyo huu kimya kidogo ni kwa sababu ya mazingira, lakini tunaandaa vitu vizuri
Ya internet.
Pole sana.
kabisa. Internet pamoja na umeme ni changamoto
Tuko tulienda kwenye na
Kabisa.
kabisa.
hii hawa watu wa Mungu kwa hii Promova TV tulienda kwenye misheni ya kukamilisha zile shuhuda
Jacktan Msafiri hapa Promova TV, lakini siko peke yangu, niko na timu nzima ya Promova TV. Unamuona hapa ni mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa, anaitwa
Apostle Kadushi.
Apostle PK Kadishi. Kwa hiyo naye anakusalimia kutoka mahali hapa.
pale
Asante, asante sana,
Ubarikiwe sana.
mkabala wa vyuo Victoria.
asante sana.
Unajisikiaje kuwa mahali hapa? Pole kwa changamoto.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amesema kwenye Marko 15 huko Marko 5:16, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili mjini na
Kwa hiyo ndio hivi tunajiandaa hivi. Tuko kwa Dana More baba.
Na vijijini.
hata vijijini. So tutoe changamoto kwa watumishi ambao wanaishia, wakija mikoani wanaishia mijini.
Tamani kuwepo ile Jumatatu si tutaonana baba.
Mkienda wanatoka Dar es Salaam wakifika Mwanza wanaishia Mwanza.
Au na
Wakipanuka sana wanaishia Geita, wanarudi.
Mwanza.
Watu huku pia huku Bushi watu wanahitaji Injili, na huku ndo kumechelewa kabisa, Injili hakuna kabisa.
Baba pamoja sana na mimi nitakuja Mwanza
So watumishi wa Mungu mnatusikiliza sasa hivi, make sure mnafika vijijini, na wachungaji wakubwa, maaskofu wana access kubwa sana ya usafiri, wana kila kitu kifinancial, wako vizuri sana, lakini wanaishia mijini.
tena kati ya Ijumaa au Jumamosi nakuja kabisa.
Tuambieni huku kijijini watu wanahitaji sana Injili, wanahitaji Injili sana, msiishie mjini Chetu kidogo tunapambana vile tunavyoweza, tuko huku ya tunalala makanisani, tunalala kwenye mashule, bali Injili wafikie watu wa huku pia waweze kuelewa ukuu wa Yesu unavyotamalaki na ulivyo na nguvu katika maisha yetu.
Huko Mwanza nikija ni siku moja, siku moja tu baba. Okay.
Kabisa. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante.
Amina. Mtumishi wa Mungu Eric yeye amelala bado, amepumzika kidogo. Na mtumishi wa Mungu yeye kaamua kabisa kulala tu kwenye gari sababu ya uchovu.
Hela.
Mtumishi wa Mungu, pole sana kwa uchovu.
Asante, asante, asante.
Habari za huduma?
Njema, Mungu ni mwema.
Leo mimi nilitamani kuwavamia ningewapiga
Tunapambana. Mungu ni mwema. Tumekuja hapa ni
Nyamwilimilwa, kijiji jirani hapa. Nyamili.
Nyawilimilwa.
Nyamili.
Nyawilimilwa.
Nyamiwilimilwa.
Nyawili, oh, Nyawilimilwa.
Nyawilimilwa kwa sababu ya umeme kidogo, kuchaji vifaa, kuchaji kamera kwa ajili ya kuweza kurekebisha kidogo mawili matatu na kurudi tena kule wapi panaitwa
Amina, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, hongereni Nyawilimilwa. Naona maendeleo yanaenda vizuri.
Nyamigana.
Wakati nakuja hapa ili kanisa hili lilikuwepo kweli?
Nyamigana kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Mungu na mtumishi wa Mungu Amieli.
Lakini nadhani wanaweza kuona ukimya pia.
Hili alikuwepo, ilikuwa
Hii ni kwa sababu ya mambo mazuri ambayo yanakuja. Kwa hiyo changamoto kubwa umeme, internet kidogo na yenyewe ni si nzuri.
kweli, ile lilikuwa halijaisha hivyo. Nakumbuka hawa wenyewe walikuwepo, na hawa si ni Wakatoliki wameliombea
Kwa hiyo wavumilie vumilie, kwa sababu vijijini ndivyo, kwa vijiji vya Tanzania hali halisi ndio iko namna hii. Ya, ndio iko namna hii. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, lakini pia waendelee kutuombea ili kazi ya Mungu ifanye vizuri zaidi.
Nimechoka sana. Jana umelala saa ngapi mpaka sasa hivi?
Ilikuwa kama saa 10 na dakika 26, 26, 28.
Sasa
Lakini ndivyo ilivyo, na sasa hivi sijui ni saa ngapi kwa sababu simu yangu pia nimeenda kuchaji hapa.
Ni saa ngapi hapo ndo anaamka sasa hivi muda huu?
Saa 6 na dakika 20.
Sidhani kama imefika huo muda, bado
Saa 6 imefika tayari.
Dakika 20.
haijafika.
Na saa hamna.
Saa hamna, lakini naamini kama ni kwenye saa 3 na saa ngapi, lakini hii yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Sawa.
Ya, ni kwa utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana mbona.
Tunaondoka.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Oya, kwa nini bado amelala wewe?
Wewe
Baba, hamna shida, nashukuru siku niwe
kuna watoto hapa marafiki zetu. Kwa hiyo ubarikiwe sana wewe ambaye unafuatilia.
sema sana.
Ni kijijini sana huku, changamoto ziko nyingi, tunapitia vitu mbalimbali, lakini tutakuletea vitu vizuri. Endelea kufuatilia Promova TV, endelea kukanasi na kuna mambo mazuri yanakuja kwa ajili yako. Endelea kusubscribe, lakini pia kusambaza kwa watu wengine wengi ili waweze kupata vitu vizuri vinavyokuja.
Ina maana nikitoka huku mimi
Kwa hiyo ubarikiwe sana, tunakupenda sana. Bye.